Tuko hapa Athinai wadau, tuko hapa Athinai, tumekuja kutibu ng'ombe. Acha tuende tuone vile yako, tujui shida ni gani. So we are here to identify what the problem is. Yeah. Na huyu ni watchman. Yes.
Yes.
Habari zenyu?
Salama sana.
Tumefika.
Sema daktari.
Safi.
Haya, umefika?
Eh.
Okay.
Na Abasako huko?
Yako ndani.
Sawa. Okay. Okay, tumefika kwa administration block. We are waiting for Basa. Na mida ni ya usiku usiku, masaa ni ya usiku usiku. Acha nibishe alafu ni horn. I want to hoot so that the concerned person akuje to deal na. Ng'ombe mgonjwa ndio huyu. Tunataka tumpeleke kwa mahali wanalala, alafu not kwa crush, alafu tumwangalie. Ukitazama closely, she's limping. But we don't know if that is the reason nafanya asikule kule alale lale. I think there is something serious more than limping. So acha tumuingishe kwa crush alafu tuone tu ako aje. Yeah. This is the sick cow and I think she's limping, but I guess that is not the reason yenye inamfanya asikule. There's other reason yenye inafanya asikule, 'cause limping alone I doubt. Acha tujaribu vile tutamuingisha alafu tuone. I'll have to open the gate so that wakuja waingie. Na kumenyesha. This is the sick cow. We are yet to identify what the problem is. After kuingia huko tutaangalia na tuone shida ni gani. Oh. Acha aingie hiyo ndogo hiyo. Ingia huko. Kwara. Nani rodesha, simama upande ile. Sawa. Kukula amekula leo aje?
Leo amekula kidogo.
Cow is suffering from EMPHEMERAL FEVER ama 3-day sickness. Based on clinical signs tunaona she's limping na pia anatoa mucus kwa dropping zake. So kuna dawa tutamdunga na atakuwa tu sawa. I'm told alianza juzi na leo amekula kula kidogo. Hakuna sign ya ECF or any other tick-borne infection. So acha tuanze. Start. Nisaidie light yako ama. So tuko sambamba. Ng'ombe imenyoroka and she's good to go.
Njau. Enda njau pande ile. Mama tu hapo ndio njau.
I think we have some visitors here. Tuko na visitors wamekuja kututembelea pia. Till next time, bye bye.